Naibu Waziri Fedha na Mipango ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande ametoa agizo la kuanza ujenzi wa kituo cha afya mara moja baada ya kukagua eneo la ujenzi huko Kiuyu Minungwini ili kuondoa kilio cha muda mrefu kwa wakazi wa maeneo hayo.
Force account. Kwa hiyo ni mimi nitoe maelekezo tu kwa ndugu zangu JKU, kwa sababu wao ndo tumeamua wawe wakandarasi wetu na tunaamini kwa imani yetu kabisa kwamba watafanya kazi nzuri. Mimi nitoe maelekezo tu kwamba kuanzia kesho, Mungu akipenda, kesho tuone vifaa vimeanguka.
Baadhi ya wananchi wa shehia ya Kiuyu Minungwini wametoa shukurani kwa serikali pamoja na kueleza kufurahishwa kwao na uamuzi wa serikali kwa kukubali kurudisha huduma hiyo ambayo ilipotea kwa muda mrefu, ambapo wahanga wakubwa ni akina mama katika kutafuta huduma hiyo.
Yategemewa kwamba hospitali hii imekuja taarifa kwamba tujenge hospitali ya ghorofa. Sasa kama leo ni ghorofa, tuambiwe na sisi kama uongozi wa jimbo kama ishakubalika ni hiyo ghorofa au bado itajengwa hiyo hiyo ya chini.
Tunashukuru sana, hususan sisi akina mama, kwa sababu sisi akina mama ndo tunapata shida zaidi, na akina mama ndo tunatumia hivi vituo zaidi kuliko hata akina baba, akina mama na watoto. Kipindi tukiwa wajawazito tunazifuata hizi huduma mbali, lakini pia tukiona watoto migongoni kuwapeleka maeneo ya kliniki pia tunawabeba watoto migongoni ni shida, huku na mtoto mgongoni, huku na ujauzito. Kusema kweli, inakuwa kufuata kwa maeneo ya mbali inatupa usumbufu sana.
Naye daktari dhamana wa hospitali ya Wete, Daktari Mbaruk Suleiman Hamadi, amesema ni matumaini ya Wizara ya Afya pamoja na wananchi kuweza kunufaika kwa kiasi kikubwa baada ya kukamilika kwa kituo hicho.
Hapa watapata huduma zote ikiwemo huduma cha mama na mtoto, lakini pia huduma zingine. Kituo hichi kitasava wagonjwa wengi sana, lakini pia si Kiuyu Minungwini tu, wamama wajawazito wataweza kuja kujifungulia hapa kutoka Fumba, Chwale pamoja na Kambini na Kiuyu Minungwini wenyewe. Kwa sisi Wizara ya Afya tumelipokea na tunashukuru sana kwa ujio wako Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nikiripoti ni mimi Asha Salim.